Kwa hivyo ukiona ndoa ya mtu inapitia vitu, wewe muombee. Na hivi leo basi topic yangu ni nyepesi sana, ni a no drama marriage. Ni marriage mathematics. A no drama marriage. A no drama marriage. Marriage mathematics ndio hiyo. A no drama marriage. A no drama marriage. Dear listener, number 1, keeps you both young. Some people look older than their age because their marriage has drama. Some people look older than their age because their marriage has issues, has drama. Afro cinema continues shortly. They are actors, but they are not packaging their acting into series. Kuna watu ambao wameact kwenye ndoa zao, wamekosa tu kuchukua na kushoot. Wameact movie ambayo ingeweza kuwatoa kwenye labda wanagombana kwa sababu ya pesa. Wameact movie ambazo zingeweza kuuzwa Hollywood ama Nollywood na wapate pesa nyingi. Hizo drama zao zinaishia tu hapo tu. Hawajafikiria outside the box kwa sababu hawajui kuweza kuandika script. Script yao iko kwa kichwa. Some people look older than their age because their marriage has drama. Number 2, makes you both sleep better. Hiyo hapo mnakuwa na amani kwa ndoa yenu, mnalala vizuri, mnafurahia ndoa. Yeah. Does your marriage not true rest? Imagine mtu amekulalia kwa kifua tu pale, anafurahi pale hivi, anapata peace of mind. Amepigwa na maneno huku nje, amepigwa na dunia huku nje, alafu anakuja kwa nyumba pia anapata kelele, atatoboa. No wonder you find women wanaenda kuzungumza mambo yao huku nje kwa vijimawe, vile ndoa zao zinakaa, wako masaluni wapi, wanaume wanakufa naye. No wonder unapata familia nyingi wanaume ndio wanatangulia mbele za haki, kwa sababu wananyamaza naye. Mwanaume ni kujikaza, wanajikaza mpaka wanaenda. Number 3, makes you more willing to communicate over the phone. Some people dread receiving calls or text messages from their spouses because they know it will be just another drama. Mtu anaangalia simu anasema, hey, sasa drama karibu inaanza. Anaogopa kushika simu kwa sababu ajui hii message ama hiyo call itaisha aje. Number 4, keeps depression and illness away. Kuna watu wako depressed, wako illness, wako na ulcers, sio kwamba ati wali apply. Stress, ulcers, depression, fatigue, mtu anachoka. Anaumwa na kichwa, mtu anaumwa na kichwa mpaka anatumbukiza maji baridi kwa anaoga na kichwa maji moto, kichwa inamuuma. Si ati inamuuma kwa sababu ya mambo mengine. Ndani ya ndoa, anxiety, mtu ako na anxiety, sickness. All these are the byproducts of living in a home full of drama. Nyumba ambayo ina drama, matokeo ndio haya. Number 5, makes you both look forward to coming home. Unatamani kurudi nyumbani kwa sababu unajua kule nyumbani ni paradise. Hauwezi tamani unaenda mahala ambapo si paradise. Drama is what makes many people come home late. Unapata mtu anakuja nyumbani tu kubadilisha nguo arudi kazi. Workaholic, mtu anakuwa anafanya kazi, atamani kwenda kukaa nyumbani afili nyumbani. Kwa sababu hiyo nyumba imejaa mambo. Or keep looking for plans outside the home just to find peace. Anatamani kukaa tu huko nje. Number 6, makes you not wonder how it will be with another. When your marriage is full of drama, I can tell you and I can assure you might begin to wonder, did I marry the wrong person?
Is there someone out there better for me? Will my life be different if I had married my ex? These are the questions someone is asking this morning. Because of the drama that is in the house. Unapata mtu drama imekuwa mingi, anaanza kujiuliza maswali. Number 7, help you concentrate better at work, in business. You will be productive at your area of place because there is peace that someone is giving you somewhere. You cannot be productive at your marketplace when you have so many drama. Na ndio maana kuna mabosi ambao wakiwa na problem kwa ndoa zao wanakuja kusumbua watu kwa ofisi. Unapelekesha mtoto wa mtu kwa ofisi na ni vitu zenye sote tuko wewe na mke wako msoto tuko mmalize. Si unabeba na transfer vitu za ofisi kwa vya nyumbani kwa ofisi. Kuna mabosi ambao they are very paranoia. Hata sio mabosi, hata kuna watu ambao they are very paranoia sana. Shida za kwake anataka kuzileta kwa ofisi. Ofisi ni ofisi, nyumbani nyumbani. You might struggle to perform well at work if every day you come from a home full of drama. Hata watoto hawezi kuwa wanashika kwa kichwa shule vitu kwa sababu wameona drama kwa nyumba, watu wamepigana, watu wamegombana, watu wameangushana maneno. Huyo mtoto anaenda kulala kama amechoka akili sana. Na kuna watoto wame make decision hawataolewa ama hawataoa kutokana na vile mnajitreat. Sasa bwana, kama ndoa iko hivi, wacha ikae. Mmechangia watoto sababu ya tabia zenu. No? You enter into marriage, you move out of marriage, you do this and this and that, and children are watching. They are very, very keen in watching. Many is caught than taught. Hawezi wakaweza kushika kwa kufundishwa. Natamani afanye harusi nzuri sana. Natamani aende kwa ndoa vizuri. Walafu wewe drama zako hizo hata nashangaa. Utamwambia tu sijui kuna kuoa kwa njia nzuri. Yeah. Kuna kusubiria hadi siku ya harusi. Kuna kufunga harusi. Kuna kupeleka mahari wakati ambapo wewe mwenyewe hujapeleka. Number 8, helps you board the gear at the moment you hear God. It is difficult to be still and hear God when your antenna is jammed with a chaotic drama. Nimezungumza hii kila mara na nitarudia hapa tena leo kwenye Marriage Mathematics ya leo. Hauwezi ukamsikiliza Mungu, antena yako ya kumsikiliza Mungu haiwezi kuwa ina jam, kuwa jam started na chaotic drama kwa nyumba. Alafu utakuwa still tumsikilize Mungu. Booster yako haiwezi kuwa ati iko imara, iko pale tu vizuri. Transmitter yako haiwezi kuwa inanasa kama iko very shaken. It is difficult to be still and hear God when your antenna is jammed with chaotic drama. Mungu hapendi drama. Nionyeshe familia ambazo zimebarikiwa na kuinuliwa na wanaelekea Kanani yao, wanatoka Cairo. Nitakuonyesha familia ambayo ina utulivu na amani. Number 9 allows you to focus on more important things. Drama keeps you going round and round in circles over petty issues instead of using your collective energy to raise wholesome children. Drama inakuzungusha tu, kuzungusha tu na kulaumiana, inazungusha tu. Inakuchukua muda wako mwingi sana, unakosa kuraise watoto vizuri. Watoto huwezi guza mioyo ya watu, huwezi invest, una invest aje wakati ambapo ni drama? Huwezi ukajenga everlasting legacy. Legacy utakuwa nayo namna gani wakati ambapo wewe kila siku ni drama? Sasa legacy inaundwa saa ngapi wakati ambapo wewe usiku na mchana ni drama?
Number 10 helps in conception and pregnancy. Some couples struggle to conceive or suffer miscarriages because of drama, which is unhealthy for carrying a child. Sasa wewe unatamani kuwa na ujauzito, unatamani kuwa na mimi useme wewe uambie bana. Kwa sababu ya faida yako mwenyewe, wacha drama. I remember sometimes advising someone somewhere. Kwa sababu mwenyewe ujiangalie, wacha drama. For you. So don't be a paranoia, you're throwing tantrums here and there because you think that when I throw tantrums, nime throw tantrums kwa mtu. Yeah. Ukiwa mwenyewe wacha drama. So don't you throw words here and there, you cause chaos here and there, you climb the mountain. You are not the first one to be pregnant, and you will not be the last one. So stop drama for your own good and the health of your child. And this one has caused so many people in marriage. People are causing drama into their lives. Yeah. Wanasema hata hiyo ujauzito haimpendi. Yeah. Watu wameingia into miscarriage, wame miscarriage, wengine wamezaa watoto njiti kabla watoto wanazaliwa kabla ya muda wao. Yeah, you find people, watu wame miscarriage, ujauzito zimetoka kwa sababu ya unhealthy, wamepata labda unhealthy for carrying a child because of the so many dramas in their families. A lot of drama. Number 11 helps you both to open up. When there is no drama, you open up to your spouse. Unafunguka tu kwa rafiki yako kwa sababu ni mke wako, ni mume wako, unafunguka. You two are comfortable to talk. Mnazungumza, less defensive. Hakuna mambo ya kujikinga, unacheza defense. Unakuwa tu uko very easy kuzungumza na mwenzako. Ni rafiki yako. Sasa wewe ulioa adui. Hamwezi onana jicho kwa jicho. Hamwezi zungumza. Hata kama ni makosa gani. See, people sit down and talk. Number 12 makes marriage fulfilling. Na kama kuna kitu kizuri sana ni ndoa. When there is no drama, you don't regret marrying. It brings you fulfillment. Don't be the source of drama in your marriage. Wacha kuwa mtu ambao wewe ndio unakuwa sasa ndio wewe ndio sasa ndio msakatonge. Wewe ndio unakuwa ndio drama queen, drama king, unakuwa wewe ndio drama, una cause drama. Watu wanashangaa, what is not happening here? Yeah. Hauambiliki. Marriage is a paradise. Ni paradise ndogo. Yeah. Marriage. Yeah. Inafaa katika ndoa mtu ulale kama mtoto mdogo. Yeah. Na ndio wengi wanaambia vijana kwamba ndoa haifanyi, ndoa haiwork, ndoa haiwork. Wewe kama ulishindwa, wacha kusumbua watu kuambia ndoa ina work. Ni yako tu ile ulishindwa kuimanage. Yeah. Ndoa is na work. Yeah. Watu wanainuliwa ndani ya ndoa. Mungu anafanya mambo makubwa ndani ya ndoa. Kama yako ilikushinda, usitangaze kwamba ndoa haiwork. Ndoa ina work. Kama kuna mahali ambapo unalala na utulivu, ni ndani ya ndoa. Na si ati ni kitu ambacho kinakuja tu kama imepakuliwa kwa meza ukikula. You have to work for your marriage. Love introduces you to marriage, but love does not sustain marriage. It is the forgiveness pillar that can make a marriage stand. Because you realize even you are not perfect. You do mistakes and you have to be forgiven. If there's something sweet in this world, it's being in marriage with the right person who is mature, who is she is mature and ready for marriage.
Kuna watu wanaingia kwa ndoa wakiwa watoto, wanaharibu ndoa. Wengine ni watoto na ni wazee. Wanaingia kwa ndoa, mtu ako na utoto na ni mtu ako na uzee. Mtu unamwangalia ni mtu mzee, ana behave utoto, ya. Anaona mtoto wa mtu ameingia university, yeye ndiye anaenda pale anaanza na nirika ya mtoto yake msichana, anamfanyia shopping, anafanya hivi na hivi. Ule msichana kwa sababu ako na mashida za pesa, anakubali mzee. Hata si vitu zingine zikupatie tu, uangalie tu sema bwana hapana, I cannot do this. Yeah. This is like my daughter. Conscience zako hata ikuambii kwamba unafanya makosa. You see that Cantona, where are you going there? I have to speak. I was brought to speak. Kwa sababu kuna watoto wanataka kuchoka, anaona amepata mtu wa gari. Mtu wa gari amefika. Anataka kuondekea mashida. Utaangukiwa na ukimwi. Utaangukiwa na ukimwi. Kwa sababu wengine wamebeba ukimwi na wako na magari na wako na pesa imejaa kwa account, watakununua. Alafu ndio utarudi nyumbani ukikohoa kama mwewe. Imemeza kifaranga. Be contented. We ukishaolewa kaa ndani ya ndoa, tulia, wacha mambo mengi. Hapa nje ni kumoto. Good morning.